Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya katika kutoa huduma zake ina changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza ni changamoto ambayo inasababishwa na shughuli za kibinadamu pamoja na shughuli mbalimbali za uharibifu wa mazingira, kwa maana ya kuharibu vyanzo vya maji, ambayo inapelekea maji kupungua siku hadi siku kwenye vyanzo kwa sababu ya tatizo hili. Lakini changamoto nyingine ni changamoto ya wateja kutolipia bili zao. Wateja wengi hawalipii bili zao kwa wakati na wengine kutolipia bili kabisa. Kuna maeneo ambayo mpaka sasa hivi hayalipii bili zao kabisa, na mpaka sasa hivi tuna Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya inadai takribani bilioni 1 milioni 559 kutoka kwenye taasisi za umma ambazo hazijalipa madeni haya. Bilioni 1 milioni 559 ndio Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya inadai kutoka kwenye taasisi. Na hii ni changamoto kubwa kwenye taasisi za serikali kutolipia huduma ya maji na kupelekea deni kuwa kubwa kiasi hiki. Na taasisi hizo lipo Jeshi la Wananchi tunalidai takribani milioni 43, ipo Jeshi la Polisi tunalidai takribani milioni 657, tuna magereza mkoa milioni 631 na chuo cha magereza milioni 225. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba madeni haya ambayo ni tunazidai taasisi takribani bilioni 1.559. Fedha hizi zingeweza kupatikana, zingeweza kusaidia kujenga miradi mbalimbali ili kuweza kuondoa tatizo la maji kwenye jiji la Mbeya pamoja na Mbalizi. Mradi wa Mbalizi tunajenga kwa takribani bilioni 3,345. Ina maana kama fedha hizi ambazo tunazidai taasisi zingeweza kupatikana, zingeweza kujenga huu mradi mpaka kufikia nusu ya mradi. Kwa hiyo sasa hivi tumeshaanza kujenga mradi huu, tumeshafika 60% ya mradi. Kwa hiyo ina maana huu mradi ungekuwa umeshakamilika kwa sababu fedha tayari zingekuwa zipo na fedha ziko kwa wateja. Lakini pia tuna changamoto kubwa ya wateja wetu kutuibia maji pamoja na kuharibu miundombinu ambayo inasababisha upotevu wa maji kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia inasababisha upotevu wa fedha nyingi sana. Tumefanya task force ya kupita nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, mtaa kwa mtaa, kuangalia huduma zetu ambavyo zinatolewa, lakini pia kuangalia watu ambao wanatuibia huduma ya maji. Mpaka sasa hivi tumewakamata wateja 69 ambao wanatuibia maji. Na wateja haya hao 69 wanaotuibia maji, wengine wanatuibia maji kwa kuharibu miundombinu, wengine kwa kufanya maunganisho ambayo sio halali, lakini wengine wanafanya upasuaji wa bomba na kadha wa kadha. Na uharibifu huu ambao umefanya, ambao tumewakamata kwa muda mfupi sana, ambao wanatuibia huduma hii ya maji, una gharama ya shilingi milioni 76,088,849.02, na tunawadai fedha hizi. Tumetoa siku 7, fedha zote wawe wameshazilipa, na nimeshamwagiza mwanasheria baada ya siku 7 yeyote ambaye atakuwa hajalipa hata senti moja, kwa sababu sisi tunaihitaji hiyo senti moja. Kama hajalipa hata senti moja apelekwe mahakamani. Sheria namba 5 ya mwaka 2019 ya maji ichukue mkondo wake, kwa sababu hawa watu wanaweza wakasababishia tusiweze kutoa huduma vizuri kwenye jiji la Mbeya pamoja na Mbalizi, lakini pia Na kutoa huduma ambayo iko hafifu. Yote yule ambaye atambaini mtu anayefanya hujuma hizi, inakuwa ni siri yetu na tunamchukulia hatua yule mtu, na huyo mtu atakayetuonyesha huyo mtu akapatikana, huwa tunatoa zawadi.